Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limetekeleza ahadi ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Magufuli ya kuwapatia ajira zaidi ya vijana 2000 wa JKT waliotekeleza operation mbalimbali za ujenzi wa taifa wakiwa katika mkataba wa kujitolea katika Jeshi la Kujenga Taifa. Alfan Liunde na taarifa zaidi.
Katika zoezi la ufunguzi wa mafunzo kwa askari hao wa kozi ya kuruti kundi la 41 2022 lenye zaidi ya askari 2000, mkuu wa chuo cha mafunzo ya kijeshi TMA Monduli Brigadier Jenerali Jackson Moseba anatoa wito kwa askari hao.
Tunaishi katika dunia yenye changamoto nyingi za kiusalama na kiulinzi. Hivyo basi, nawasihi wakufunzi kujitoa katika kutekeleza wajibu wenu na kuzingatia miko ya wakufunzi. Ili kupata askari bora ni lazima, pamoja na vigezo vingine, kwanza afuzu mafunzo katika maarifa na ujuzi.
Mkuu wa shule ya awali ya mafunzo ya kijeshi RTS Kihangaiko Kanali Sijaona Miara pamoja na mkufunzi mkuu wa shule hiyo Luteni Kanali Joseph Likarangu wanasema,
Yaani sisi tumepanga kufungua kozi leo, watatu wameshatoroka. Sasa usingebaki waache nafasi za watu wengine. Tuwe pamoja, wazi. Tuwe pamoja.
Na hata kozi zingine zinazoendelea ambazo watapokuwa wanakwenda ziara, gari hili itakuwa inatumika kubeba wanafunzi kwenda kwenye ziara za kimafunzo ya kijeshi sehemu mbalimbali.
Katika kuhakikisha kuwa mafunzo ya kijeshi yanaenda kwa kasi na utaratibu uliopangwa, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kupitia shule ya RTS Kihangaiko imeongeza miundombinu na kufanikisha azima hiyo kwa kununua magari maalum kwa ajili ya wakufunzi.
Na sasa hivi tunaendelea na mafunzo ya vijana ambao walikuwa wameahidiwa na Mheshimiwa Rais marehemu JPM na Mheshimiwa Samia Suluhu ametekeleza ile ahadi. Kwa hiyo vijana ndio wanaendelea na mafunzo kwa sasa.